Ilitokea 2013 na nilikuwa
Nilipopatwa na hilo tatizo nilikuwa na miaka 14.
5.
It happened in 2007 when I was 5 years old.
Kwa majina naitwa Mwigulu Matunange Magesa, nina miaka 15.
Jina langu naitwa Pendo Sengerema, nina miaka 18.
Jina langu ni Baraka Cosmas Lusambo na miaka 9.
Jina langu naitwa Emmanuel Festo Rutema na miaka 16.
Nilikuwa nyumbani, nilikuwa nimetoka shule, nilikuwa nimetoka shuleni na ndugu yangu. Alafu tulivyokuwa tunatoka shuleni kuna watu walikuwa wanatufuatilia. Walivyokuwa wanatufuatilia tukajiuliza kwa nini wanatufuatilia. Alafu baadaye tukawa tunatembea kwa spidi ili tuwapite. Na wenyewe wakawa wanatembea wakatupita. Walivyotupita tukaendelea kwenda, tukakuta wamekaa darajani karibu na nyumbani kwetu. Tumeweza kula chakula cha mchana. Babangu akaniambia nimpelekee dada yangu ng'ombe machungani. Alafu alituambia sisi sote wawili, mimi na ndugu yangu. Alafu tulivyokuwa tunaenda tukachukua ile ndama, ni ng'ombe ila ndama, tukapeleka. Tulivyokuwa tunaenda msituni ambao tukutana nao barabarani, wakaanza kutuuliza, mmeona ng'ombe wetu mwekundu? Akawa anaendelea kunivuta. Afu Nyate alikuwa amesimama. Alivyokuwa amesimama kule, yule mwingine sasa ambaye alikuwa hajanishika, kuna mwingine alikuwa amenishika, kuna mwingine alikuwa hajanishika. Na mwingine akachukua jiwe akamrushia Nyate. Alafu Nyate akalikwepa akaanza kukimbia kule. Na wale wakanikata mkono. Walivyonikata mkono,
Ilikuwa ni usiku, majira ya saa 3 usiku, walikuja watu watatu. Walipokuja tukajua sisi ni wageni. Walipokuja hao tukawakaribisha, wakatusalimia. Walipotusalimia mara ghafla hao watu kati ya hao watatu wawili walikuja yani kwa nini, yani kama vile kwa force. Walipokuja wakaja close of us, wakaja. Walipokuja wakanisonga mimi. Nilipotaka kukimbia wakanikamata, ndo wakakata mkono wakakimbia.
Ilikuwa Nilikuwa sio tarehe 8 2007 jioni hivi, na ndo nani jamaa nani wakaja nyumbani wakaomba maji ya kunywa. Hasa nyumbani kulikuwa kuna nani wazazi wetu walikuwa nani wako huko kazini. Ndo dadangu akapata maji ndani kuwapatia maji au ambao walikuwa wanaomba maji. Ndipo majambazi wakanivamia afu wakanikata nani mkono. Alafu ndo waliponikata mkono nani majirani, yaani madugu zangu wengine walikuwa na yaani wana scream. Kwa hiyo majirani walisikia hapo, kwa walipokuwa na scream majambazi walikimbia. Majirani ndio walipokuja wakanikuta hapo, wakapiga simu kwa babangu, ndo akaja na yeye na wazazi.
Moja tulikuwa sisi tumelala. Siku moja mamangu akaenda nje, alikuwa anatupikia chakula, akakutana na majambazi, akapigwa kwenye kichwa, ndio damu zikaanza kumtoka. Mamangu akaenda kumwambia mjomba wangu, akaja na mimi, wale majambazi akaingia ndani wakanikata. Nilipelekwa hospitali na babangu, nikaenda na mamangu.
Yaani ule wakati nilikuwa sielewi, ila sasa hivi nimeelewa. Yaani sasa hivi navyo, yaani watu wanaamini na nili ushirikina. Kwa watu wakiwa wanaamini, yani wanaenda kwa waganga. Yaani kama wakitaka kufanikiwa kitu wanaenda kwa waganga, na hao waganga wenyewe ndio wanawadanganya, naambia kaleteni viungo vya mtu mwenye ualbino.
We do educate the community. We want everyone in Tanzania to know what albinism is and to know that they are just normal human beings like me and you. The only thing is that they lack melanin, that it's just a genetic condition and not a curse, not a bad luck.
Yaani kama nilipochukua sana UTSS pale under same sun, nikaa nakaa pale safe house, nikapelekwa shuleni kusoma. Nilipopelekwa shuleni kusoma, kuna vitu vingine nilikuwa siwezi kufanya kwa mkono mmoja. Kama nilikuwa siwezi kufua, kwa hiyo nilikuwa nahitaji mtu wa kunisaidia kufua, au nawapa maanti wanisaidie kufua.
Kwa usalama nani nikiwa shuleni ndo najisikia salama, lakini nikiwa nyumbani.
So I met Baraka in May, immediately after he came from the hospital. We were sleeping in the same hotel. I was sleeping at the same bed with him. He was crying all the night, missing home, calling mama now and then. He could not speak even a good Swahili. He was speaking the vernacular language. I don't know his vernacular language. It was difficult to cope with him.
Who loves you? Who loves you?
You.
You. I do. I do. Yeah.
You sure do.
You had him see him.
Want to dance? Let's put some music on from
Wait a minute. No, he goes crazy for this song.
All About the Bass, yeah?
All about the bass, about the bass.
It's all about the bass. You got the sleeves off.
When I first heard about it, everything that I have done in the last 20 years, nothing is so deliberate than what has happened to these kids and what they do. You just can't, I couldn't believe it. And a lot of these children and people die, bleed out. And they sell the body parts for $75,000, $80,000, and people go to these witch doctors because they make a potion out of it. And they honestly believe that this will help them.
So Elissa provides the housing at the Dare to Dream House. She provides the food and she provides the transportation. And then we provide the orthopedic burn care, now some facial care, free of charge.
They will do the surgery, we will watch him, and at the end of the procedure, we'll wake him up, make sure he's breathing fine, and we'll take the tube out after.
The worst of the children that was attacked, that had the most done to him by these monsters, was Emmanuel. They not just macheted one arm off, but they were able to take most of his fingers on the other arm, and they tried to yank his tongue out.
Part of his jaw was removed and he was missing subsequently some permanent teeth. So what we're going to try and attempt to do is orthodontically we're going to have to bring his teeth back into occlusion, and then we're going to have to make some kind of temporary prosthetics here to keep the tongue from coming out. Bang, bang, bang. I'm going to have the orthodontist here start setting the case up before he goes home, and then we will, be in contact on how we're going to manage him. Is that fair enough?
The north wind and the sun were
Disputing?
disputing which was the stronger.
Right here, where did I touch you? Good job, excellent. Inside here. Good job.
Kwa sababu nani amenifuta mkono, kwa sababu yani kwa vitu vingine nilikuwa najisikia faraja, nasikia vizuri kwa sababu yani wananipata nani wanakuja yani wamekuja kupokea mkono. Kwa hiyo na nikivaa ule mkono nahisi kabisa ni yani kwa vizuri mikono miwili, kwa hiyo najihisi faraja na amani.
Each one of them are so unique. Baraka is like Loves to dance and goes crazy, and Pendo actually sings. She sings hymns. They are incredible. They're so disciplined. 5, 6 o'clock at night, they all have their pajamas on, like uniforms, pajamas, right? And they're getting ready for bed. They're studious. They do their homework. It's actually hard to grasp how good these kids are.
Ukikuwa mkubwa unataka kuwa nani?
Doctor.
I want to be a doctor.
Nataka kuwa mwalimu.
I want to be a teacher.
They play soccer. They like to walk down to the beach on the boardwalk. They love pizza. Friends invite them over. Schools come to visit.
DJ Goo Goo. He's the DJ. He does all the electronics, all the things. So we call him DJ. Pendo, what's your name?
My name is Lady P.
Lady P. Emmanuel, what's your name?
My name is Imen.
Imen. And Baraka, tell him my name.
Big Mama.
Big Mama.
We've gone to the city a number of times. They love Times Square. They love the lights just to walk around. They're very religious. They never have a meal without thanking God for the food that they're eating. So they say their prayer. They're just precious.
Alafu tena alafu yani wengine tulikuwa tatuna nanili mwanzo, yani kuja Marekani kabisa. Kwa hiyo Mungu tu nani, tutamshukuru Mungu kwa ajili ya Elissa na shirika lake Jimarefu. Mungu aongezee baraka zote.
It was a long time before they could trust people because it was adults that did this to them. So when they first came, the first visit was very difficult because it was hard for them to, it was hard for you to reach them. They all get along. They're not related, but they're like family. They want to educate people about albinism, and they want to become teachers and doctors, and I believe they will, and they can. People say to me, do you have children? I say, I have over 300 all over the world. It's a silent reward. I can't explain it. You just feel such a sense of purpose. But when they go back, you feel a void. You definitely feel a void. I can't imagine ever doing anything else in my life other than what I'm doing.